Kuna taarifa nyingi sisi kama vyombo vya habari huwa tunazitaarifu ama tunaziharifu kwako ndugu mpenzi mtazamaji, na huwa zinakufikia popote pale ulipo, na zipo ambazo ni za kufurahisha kwa maana ya burudani zaidi, lakini zipo za kuhuzunisha vile vile, na matukio ambayo huwa ni ya kusisimua kupita kawaida. Mbaya zaidi, leo nachukua nafasi hii tena kukuletea moja kati ya habari ambayo imeumiza vichwa vya watu wengi sana, lakini pia imesababisha maumivu kwa familia nyingi mno. Si hivyo tu, vilio vimetawala kila kona ya Tanzania, na hii ni kutokana na taarifa iliyotufikia juu ya kile kinachoendelea huko Hanang, moja kati ya wilaya zinazounda nchi ya Tanzania, na ni moja kati ya maeneo ambayo ni maarufu sana nchini Tanzania, hasa katika mkoa wa Manyara. Ni kutokana na namna ya jiografia yake ilivyo, lakini pia licha ya jiografia tu, pia Hanang imekuwa ni moja kati ya maeneo ambayo yamekuwa ni mifano kwa upande wa wanafunzi wengi sana kutokana na ramani yake iliyojawa na milima. Lakini mvua zinazoendelea kunyesha nchini Tanzania zimesababisha maafa makubwa sana upande wa wilaya, I mean mkoa wa Manyara, na sisi kama media, lakini pia na Watanzania wote kwa ujumla tunaungana pamoja katika kutoa salamu zetu za pole, lakini pia na lambilambi kwa ndugu jamaa na marafiki zetu wote wanaopatikana katika mkoa huo wa Manyara. Tulishuhudia na kuona Mheshimiwa Waziri Mkuu alienda kule, lakini pia mawaziri tofauti tofauti, kamati mbalimbali za kiserikali, wakuu wa mikoa, lakini pia na wilaya tofauti tofauti waliungana kwa pamoja. Vivyo hivyo upande wa burudani, Konde Music Worldwide ama Konde Gang na wao wakatoa salamu zao kama ilivyofanyika kwa Clouds, lakini pia umefanyika na jumla ya mkusanyiko wa Umoja wa Waandishi wa Habari za Michezo nchini Tanzania kupitia Hashim Ibwe pia wameposti. Nikianza na ujumbe ambao Konde Music Worldwide wameuandika, nitakusomea hapa. Ni ujumbe ambao nao wenyewe pia umegusa hisia za watu wengi sana, na kila mmoja ameandika kile ambacho anahisi ama anaona kinafaa kabisa kusikilizwa ama kutizamwa. Uongozi wa Konde Music Worldwide unatoa pole kwa wahanga wote wa mafuriko yaliyotokea wilaya ya Hanang mkoani Manyara. Salamu za pole kwa familia za wahanga wote. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi, na tuwaombee majeruhi wote wapone haraka, amen. Na wakaandika hapo kwamba ni salamu za pole. Hao ni Konde Music Worldwide wakiongozwa ama wakiwa chini ya msanii Harmonize, ambaye kwa namna moja ama nyingine ndiye tunaweza tukasema mbeba maono wa eneo hilo. Lakini kama nilivyokujuza, si Konde Music Worldwide peke yao, si hao pekee, lakini bado kuna makundi tofauti tofauti ama vyombo tofauti tofauti vya habari ambavyo vimesitisha baadhi ya mambo yake, ikiwemo sherehe ama sikukuu ambazo walitarajia kuzifanya na mambo mengine kadha wa kadha. Mojawapo ni Clouds ambao na wao kufuatia hizo mafuriko ambayo yamejitokeza Hanang, lakini pia picha tofauti tofauti ambazo wamezionyesha na kuziweka katika mitandao ya kijamii. Wao kama wao Clouds Media na wao wamesitisha sherehe zao zote ambazo walitarajia kuzifanya. Tunafahamu hii ni media kubwa, walikuwa wanatarajia kufanya sikukuu ama sherehe kubwa kabisa kwa ajili ya kutimiza ama kusherehekea kutimiza miaka 24 tangu chombo chao kimeundwa, na wao walitoa taarifa kwa umma wakitangaza kusitisha shughuli hizo zote, huku wao wakija na kauli mbiu inayosema share kuwa na moyo wa mawingu na wana Hanang, ambapo wanasema kwa kuonyesha upendo kwa ndugu zetu waliofikwa na majanga Hanang mkoani Manyara. Mwenyekiti wa kipindi Kwenye kila kipindi cha Clouds Media wanahakikisha wanafanya ama wanaendesha, tunafahamu zile michezo ya kubahatisha kwamba furaha mtu atakayoshinda basi na wao kupitia kampuni hiyo ambayo inashirikiana na Clouds Media katika michezo ya kubashiri, basi watapeleka pia wao kwa ndugu waathirika wa mafuriko kuwa huko Hanang. Nasema moyo wa mawingu umetenda na moyo wa mawingu na unaenda kuwapa nguvu na moyo zaidi wale waathirika wa mafuriko kule, kama ilivyoelezwa kule Hanang. Kiuhalisia ukiangalia picha na video ambazo kwa namna moja ama nyingine zinajionyesha si rafiki sana na zinaumiza kupita kawaida, yani zinaumiza sana sana sana. Kupitia pia kwenye ukurasa wa Hashim Ibwe kama nilivyokuambia, wameshare taarifa ambayo pia imeambatana na video inaonyesha tope linalotembea, matope zito kabisa kule Hanang. Huku imesema, wanasema tuwashike mkono Hanang, imeandaliwa na waandishi wa habari za michezo Tanzania. Mafuriko Hanang, tunaomba tuwashike mkono Hanang kwa kuchangia maji, unga, taulo za kike, sabuni, dawa za meno na sukari. Kuwasiliana namba hizi hapa 0762 001 056. Jina litakuwa ni Charles Abel Kisu. Lakini kilichosindikizwa ni taarifa aliyoiandika Hashim Ibwe kwamba waandishi wa habari wote tumeungana juu ya hili, tuwakwamue wenzetu Hanang. Wanatuhitaji zaidi sisi sote kama Watanzania. Tafadhali tulifanye hili kwa kufariji wenzetu na si fedha tu kwa ajili ya kununua mahitaji hayo. Ukihisi hitaji lolote, mavazi, chakula au malazi, tafadhali tumia nambari ya simu hiyo iliyoandikwa hapo kuwasaidia wengine. So imekuwa ni habari kubwa sana sana sana. Kwenye upande wa burudani ndo hivyo, Konde Music Worldwide wametutoa kimasomaso na wao wameonyesha dhahiri kwamba wameguswa, na comments ni nyingi, ni nyingi mno. Nisingependa kuendelea kuzisoma zote kwa sababu zimekuwa ni nyingi kupita kawaida. Moja kati ya kitu ambacho kinatufunza hapa ni kwamba kuna umuhimu mkubwa sana majanga kama haya yanapojitokeza, basi kuambatana ama kushikana kwa pamoja, kwa sababu hata iweje hakuna mtu awaye yeyote ambaye anaweza akasimama mwenyewe. Yani hakuna mtu ambaye anaweza akasimama mwenyewe katika kila tatizo ambalo linamfika, na ndio maana kuna umuhimu mkubwa sana wa kushirikiana, kuna umuhimu mkubwa sana wa kushikana mkono, kuna umuhimu mkubwa mno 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 ambao kwa namna moja ama nyingine tunahitaji kupeana. Lakini pia misaada kama hivyo watu wanavyotangaza namba tofauti tofauti, ni moja kati ya maeneo ambayo kwa namna moja ama nyingine ni rahisi kushirikiana na watu ambao wanaungana kwa pamoja ili kuwatia nguvu na kuwashika mkono wenzetu ambao wamepatwa na haya majanga. Nini maoni yako? Lakini pia mchango wako ni upi? Nambari nimeitaja hapo kwa wale wana michezo, lakini kwa wengine pia unaweza kuwasiliana na vyombo husika kwa ajili ya kuwasilisha mchango wako. Mwenyezi Mungu ni mwema zaidi kila wakati, na katika kila jambo linalojitokeza kuna kusudi lake. Tusilie kuvuka mipaka na kumkufuru, isipokuwa tuwaunge mkono kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia kama njia ya kumshukuru.